Sasa daktari,
Mzuri. Sema.
sikuwa nasikia poa kutoka like 2 hours ago.
Ehe. Usikii vizuri.
Sisikii poa.
Shida ni nini?
Ni kama niko na pneumonia.
Unasikia kifua uchungu?
Eh, eh. Sana sana kwanza unaona kifua iko uchungu, alafu kuna uchungu mwingine hapa hivi chini.
Mhm.
Sana sana nikipumua kwa nguvu.
Kwa kifua, kwa mbavu ama chini ya matiti, KICC?
Kwa mbavu.
Mm.
Mm.
Hebu simama. Hebu simama.
Eh, daktari.
Simama tu nikuangalie, rudi nyuma kidogo hivi. Aha. Penduka. Penduka hiyo side nyingine.
Kwani
Ah. Unaumwa na kifua?
eh,
Aha. Haya, kaa chini. Unaumwa na kifua na kifua yote iko nje. Kwa nini hujafunika? Kwa nini hujavaa nguo za baridi na unasema nasikia kitu inakudunga kifua?
nimetoa tu sahii juu nikikuja nilikuwa nasikia joto baridi, joto baridi. So kwa gari, iko kwa gari.
Umetoa saa hii sweta iko wapi? Umetoa saa hii ama ulikuwa umeenda? Uko sure ama ni ulikuwa umetoka kwa wazee wa wenyewe ndio umevaa hivyo waonyeshe KICC yote nje, u make sure umejimarket vizuri well well umechukua.
Ai daktari, hata naweza toka huko na niko na watoto wangu wako kwa gari nimewaacha hapo.
Ah, watoto mimi nitajuaje? Mimi niko hospitali ama nimekuja kuangalia watu kwa gari?
Ai daktari, utanitibu ama utanitibu?
Nitajuaje unasema ukweli?
Niende hospitali ingine?
Nitajuaje unasema ukweli?
Ama unafikiria na kufanya favor kukuja hapa? Naweza enda the next nini, nimeona kuna hospitali pale.
Na kama unajua kuna hospitali nyingine, mbona umekuja hapa kwangu?
Ni kwa sababu miguu zimenionyesha hapa.
Mimi unajua kuna hospitali nyingine, ni nini imefanya ukuje hapa? Si ungepitia huko kwingine, kwa nini umekuja hapa kwa hospitali yangu? Kwa sababu unadanganya, ni wazee wa wenyewe ulikuwa umeamka kuangalia, umekuwa ukiangalia wazee wa wenyewe hivyo unavaa vest, umeshikwa na pneumonia sasa angalia. Wako wapi watakutibu pneumonia? Msichana niangalie, acha kuangalia chini. Ya? Kwa nini unataka kuhatarisha maisha yako?
Ai, kwani daktari imekuwa vita?
Anyways, hebu wekelea kwanza ngiri 10 hapa consultation fee kwanza. Nimeongea sana hata nasikia nataka kasoda. In fact unafaa urudi unichukulie kasoda hapo nje.
Na hata hujanipima saa consult, hata hakuna kitu nimeconsult ya maana.
Hiyo yako hata ninaangalia tu vizuri sana, ni kaswende imekuambukiza ndio imesababisha umepatwa na pneumonia. Ni kaswende imesababisha pneumonia. Hiyo hata before nikupime najua tu. Leta ngiri 10 hapa consultation fee.
Eh, acha basi nikakuchukulia kwa gari na kuja tu saa hii.
Harakisha.
Haya.
Unasikia baridi pneumonia na umeng'aria, unataka kung'aria wazee wa wenyewe, naye Mungu ni nani? Anakupea punishment. Ah, kungai. Na hakuna gari. Kwanza acha nichungulie kwa dirisha ni make sure kuna gari ama ananichocha. Yeye anakaa dem class lakini acha nichungulie kwa dirisha.